Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Baada ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kufanikisha usajili wa Salamba baada ya kuwazidi ujanja watani wao wa jadi Yanga waliokuwa wanaiwania saini ya mshambuliaji huyo kwa ajili ya kumtumia kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Yanga walikuwa wa kwanza kupeleka barua ya Lipuli na kumwomba mshambuliaji huyo ili wamtumie kwenye michuano hiyo ya kimataifa na kujibiwa kanuni zinawazuia Salamba kutua Yanga kutokana na kuzichezea timu mbili katika msimu mmoja Stand United. Lakini tukumbuke kuwa zaidi ya wachezaji 10 wa Yanga wamemaliza mikataba na hofu imeibuka Jangwani kuwa wengi wao wakatimkia Azam au Simba ambao tayari Azam ishamkomboa striker Donald Ngoma. Ikiwa story ambazo zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii kuwa wekundu wa Msimbazi wako tayari kabisa au wako mbioni kumsajili kiungo wa Yanga Papy Kabamba Tshishimbi ambaye anatumikia kwa sasa kikosi chake cha Yanga. Tukumbuke kuwa wachezaji ambao wameshamaliza mikataba Yanga na wengine inamalizika hivi karibuni ni Kelvin Yondani, Hassan Kessy, Obrey Chora Chirwa, Andrew Vincent Dante na Nadir Haroub Cannavaro. Wengine ni kipa Beno Kakolanya, Emmanuel Martin, Saidi Makapu, Godfrey Mwashiuya pamoja na Juma Abdul. Yanga imekuwa na tatizo kubwa la ukate lililowafanya wachezaji wengi wagomee baadhi ya mechi za msimu huu kutokana na kutolipwa mishahara. Taarifa zinaelezwa kuwa wengi wao wanataka kuondoka kwa kuwa wanajua hakuna mpunga. Swali la kujiuliza, je, kiungo Papy Kabamba Tshishimbi ataelekea katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba au ataendelea kubaki Yanga? Mimi na wewe tunaendelea kusikiliza katika harakati hizi za usajili nini kinaendelea, na kila story ambayo itaendelea na itatrend tutakuletea hapa kupitia Global TV Sport pekee. Ili usipitwe na sport breaking news popote ulipo nchini Tanzania, kujisajili ni bure. Tuma neno sport kwenda namba 15599. Hii ni kwa ajili ya wateja wa Vodacom pekee. Asante na nikutakie wakati mwema.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra, uhondo tu.